Hizi kanda hii yenye majimbo 31, na lengo la kuwa kiongozi wenu sio kuuza sura. Chama chetu kinataka tupate madaraka kupitia nguvu ya umma, na tukipata madaraka haya kupitia nguvu ya umma, sio mahali pa kujivunia tu, ni mahali ambapo tunaona matatizo ya wananchi, tunaona shida za wananchi ambazo Chama cha Mapinduzi kimeshindwa kuondoa.
Ongoza hili vuguvugu kurudisha kanda kwa wanachama, kurudisha kanda ya Nyasa kwa wanachama. Hii ni katika kuongeza ushirikishwaji wa wanachama kwenye mambo ya chama na uongozi. Hakuna kujifungia chumbani kupanga mambo ya chama kwa niaba ya wanachama bila kuwashirikisha. Kuheshimu na kusimamia mawazo ya wanachama wote kwa nafasi zao, awe kiongozi awe mwanachama wa kawaida, mawazo yake yatafanyiwa kazi kanda ya Nyasa, mradi ni mawazo ya kujenga.
Ninaamini haya ambayo nitakwenda kuyafanya kwenye kanda yangu si mambo magumu kwangu, ni mambo mepesi sana. Kitu kikubwa tu katika maisha yangu toka nimeanza kuwa kiongozi, nilikuwa nikitoka nyumbani siku zote sikuwahi kuomba fedha, niliomba hekima sana kwa Mwenyezi Mungu aweze kuniongoza kwa ajili ya kukutana na watu. Na
Nikiwauliza maswali hapa nadhani mtanijibu wenyewe. Unakwenda Dar es Salaam Airport, unaambiwa ndege hii inarushwa na rubani aliyekuwa na uzoefu wa miaka 15. Lakini hii ndege nyingine hii, hata kama ni Emirates, ina mwanafunzi ambaye hajawahi kurusha ndege. Ni ndege gani unayoruka? Ya rubani mzoefu haya anaanza?
Ukubali kujitoa, na sisi wengine tuna support na tuna appreciate kwa sababu tunahitaji changes. Kwa hiyo wapiga kura hawa waliopo ni kukutia moyo kwamba hili jambo si lako, ni jambo zima la mkoa wa Mbeya. Sisi tumekuwa proud sana kuwa na wewe na tunajua tunakwenda kutengeneza historia mpya.
Wagombea wote katika hatua ya sasa wanahesabika kama watiania wa nafasi hizo, na kwa hivyo ni muhimu hata baada ya kurejesha fomu tukazingatia waraka wa watiania. Uko waraka kwenye katiba ambao unaeleza mtiania anapaswa kuenenda vipi kabla hajateuliwa kuwa mgombea.